Kweli pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo kwa upendo wake wa ajabu, kwa kuwa ameruhusu tena wapendwa tukutane katika siku hii njema, siku hii takatifu ya Sabato, ambayo katika siku ya Sabato ni siku iliyo maalum kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu wetu, kutengeneza mahusiano, kushirikiana na Mungu, kukutana katika mahusiano ya karibu zaidi na Mungu kuliko siku zingine ambazo zilikuwa ni siku za kazi ama siku za miingiliano mbalimbali. Kwa hiyo katika siku ya leo tutakuwa na mwendelezo wa somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo, somo ambalo linahusu habari ya unabii wa muhuri wa Mungu na chapa ya mnyama. Na tuliona habari ya muhuri wa Mungu kwa undani wake na kwa uongozi wake Mungu alituwezesha kubaini mambo yaliyo makubwa zaidi. Lakini pia tukajifunza habari ya chapa ya mnyama au alama ya mnyama ambayo nayo tuliweza kujifunza katika somo lililopita. Zaidi sana tukajifunza katika kipengele cha tatu habari ya miungu ya Babeli pamoja na Utatu Mtakatifu, uhusiano wake jinsi ulivyo. Na katika kipengele cha leo ni kipengele ambacho kitakuwa ni kipengele cha mwisho katika somo letu ambacho kinahusu ibada ya kweli katika kitabu cha Ufunuo. Ibada ya kweli katika kitabu cha Ufunuo ndiyo mada yetu ya mwisho katika kipengele hiki kinachohusu muhuri wa Mungu na alama ya mnyama. Ibada ya kweli katika kitabu cha Ufunuo. Kama tulivyokwisha kutangulia kujifunza ya kwamba msingi mkuu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu hiki cha unabii, Mungu ametupa kitabu hiki kutufunulia habari ya ibada. Moja, ibada inapaswa kutolewa kwa nani? Mbili, ibada inamhusu nani? Tatu, ibada inafanyikaje mbinguni na duniani chini? Kwa hiyo ndicho ambacho kinafunuliwa katika kitabu hiki cha unabii cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo Mungu Baba ametupa kitabu muhimu sana cha Ufunuo wa Yohana ambacho kinaifunua ibada ya kweli ambayo inahubiriwa, iliyoharibiwa ama iliyovurugwa na Ibilisi kwa miongo mingi na kipindi cha muda mrefu tangu pale tu alipoingia katika udanganyifu wake. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo msingi wake ambacho tunataka kukielewa ni kwamba kinahusu habari ya ibada. Ndiyo maana katika somo la leo tutaweza kujifunza habari za ibada ya kweli kama ilivyofunuliwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Unajua mara nyingi huwa tunasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana tukibaini mambo mbalimbali, lugha za ishara, lugha za kiunabii zilizotumika, na mara nyingi tunahangaika sana na lugha za unabii na ishara, tusijue lengo ama dhumuni la Mungu kutupa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo msingi mkubwa wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinahusu habari ya ibada. Nani unayepaswa kumwabudu? Unamwabudu vipi? Mbinguni na duniani chini wanapaswa kumwabudu nani? Ndicho kinachofunuliwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Neno kuabudu ama neno ibada, neno kuabudu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana limeonekana mara 24, yaani takribani mara moja kwa kila sura za kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Takribani mara 24 limeonekana neno kuabudu. Kwa nini? Kwa sababu mzizi mkuu, ukiangalia sura za kitabu cha Ufunuo ni sura 22, lakini neno kuabudu limeonekana mara 24, takribani mara moja kwa kila sura. Hii inamaanisha nini? Mzizi mkubwa ama msingi mkubwa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana kinavyotolewa ama kinavyoandikwa ama Mungu anapomtuma Kristo Yesu kufunua mambo haya kwa mtumishi wake Yohana, anakusudia ya kwamba wanadamu wafahamu habari za ibada, wanadamu wafahamu ni nani wanayepaswa kumwabudu, wanadamu wafahamu udanganyifu wa shetani ulioingilia ibada ya kweli, wanadamu wafahamu mbinguni juu na duniani chini ni nani anayepaswa kuabudiwa.
Kwa hiyo ndilo kusudi kuu la kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo pia pambano kuu ama pambano inayoendelea katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ambalo linaendelea mpaka sasa limekuweko tangu zamani. Kusudi kubwa ama lengo kubwa la pambano hili linahusu habari ya ibada. Kwa nini? Shetani ambaye alifanyika kuwa muasi huko mbinguni, kusudi lake kuu alitaka kuingia katika sehemu ya ibada, na yeye alitaka kuwa sehemu ya ibada. Soma kitabu cha Isaya sura ya 14 kuanzia mstari wa 12 kwenda mstari wa 13, anatuonyesha wazi ya kwamba shetani alitamani kupaa ama kuketi katika pande za kaskazini. Pande za kaskazini kwa mujibu wa Biblia ni mahali ambapo Mungu anaabudiwa, katika mlima wa mkutano ama pande za kaskazini. Ndiyo maana katika patakatifu pa duniani ambapo hema ilitengenezwa, patakatifu pa duniani hema ilipotengenezwa, meza ya mikate ya onyesho iliweka upande wa kaskazini, nayo ilikuwa katika chumba cha patakatifu pa patakatifu. Meza ya mikate ya onyesho iliwekwa upande wa kaskazini. Kwa nini? Ndipo mahali palipo na uwepo wa Mungu, na mahali hapo paliwekwa mafungu mawili ya mikate, fungu la kwanza na fungu la pili. Tutakuja kujifunze huko mbele habari hiyo ya patakatifu. Mafungu mawili yaliwekwa kuonyesha nani anayepaswa kuabudiwa katika kiti cha enzi, yaani Baba na mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo shetani alitaka kuingia mahali pa ibada ya Mungu. Ndilo lilikuwa kusudi la shetani kuingia mahali hapa. Kwa hiyo kipengele hiki tunahitaji kuona ni kwa jinsi gani ibada imefunuliwa katika kitabu hiki cha unabii cha Ufunuo. Ni nini kitabu cha Ufunuo kinafunua kuhusu Mungu? Nini kitabu cha Ufunuo kinaonyesha kuhusu ibada? Ibada katika kitabu cha Ufunuo imeonyeshwa kwa jinsi gani? Tutaweza kuona. Kitabu cha Ufunuo, tutaanza kabisa na sura ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo. Yaani leo kama ni siku ambazo wapendwa tunapaswa kuwa makini na kusikiliza sana, ni kipengele hiki cha somo hili la mwisho linalohusu ibada ya kweli katika kitabu cha Ufunuo. Ndipo tunatakiwa kuwa makini zaidi na kuzingatia, maana kuna siri ambazo ziko hapa, wengi hatujazifahamu na wengi tumeingia kwenye ibada nyingine ya uongo ambayo si ibada ya Mungu. Kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya kwanza, mstari wake ni wa 4 hadi wa 5. Nitasoma. Biblia inasema, Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Kwa hiyo ukiangalia sura ya kwanza tu, kuna kitu kinaonyeshwa. Neema na amani zinatoka kwa nani? Hii ilikuwa ni salamu ya Yohana akiandikia makanisa saba ya Mungu. Ilikuwa ni salamu ambayo Yohana anaandika. Kwa hiyo moja kwa moja tunagundua katika salamu hii kuna vipengele vimetajwa: neema na amani zitokazo kwake yeye aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja, yani Mungu Mwenyezi au Mungu Baba. Lakini pia zitokazo kwa roho saba walio mbele ya kiti cha enzi. Hiyo ni mbili. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi mwaminifu. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka katika Utangulizi huu wa sura ya kwanza kabisa kitabu cha Ufunuo, tunaona salamu ya Yohana kwa makanisa saba. Anasema neema na amani zinatoka kwa watatu. Na hapa ndipo mjadala umeibuka. Wengi katika salamu hii wamezalisha nafsi tatu za Mungu, ya kwamba zinatoka kwa Mungu Baba moja, inatoka kwa Mungu Mwana mbili, inatoka kwa Mungu Roho Mtakatifu ambazo ni roho saba. Watu wanahitimisha hivyo. Kwa hiyo wasomi wengi miongoni mwa wanatheolojia, wasomi wa Biblia hujenga mtazamo kwamba bila shaka kinachozungumzwa ni Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo wanaonyesha ama wanajaribu kuonyesha katika fungu hili ya kwamba Mtume Yohana alikuwa akionyesha salamu ama neema zinatoka katika Utatu Mtakatifu. Ndio maana tumeanza na sura ya kwanza. Yaani leo tutapitia vipengele ambavyo vimekuwa changamoto kwa watu walipozalisha fundisho la utatu katika kitabu cha Ufunuo. Tuone kitabu cha Ufunuo kinazungumza nini. Kwa hiyo neema zinatoka maeneo matatu au sehemu tatu. Moja, kwa yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja. Maana yake nani? Mungu Mwenyezi. Halafu kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi. Hiyo ni mbili. Tatu, kwa Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu. Kwa hiyo hapa wengi, kama nilivyosema, wengi wanajenga kwamba roho saba wanasema ni Mungu Roho Mtakatifu na ni nafsi inayojitegemea. Unaona tayari hapa ametenganisha, kuna aliyekuwako Baba, lakini kuna roho saba, Roho Mtakatifu, lakini kuna shahidi aliye mwaminifu Yesu. Nasema nafsi tatu zimetengana, Utatu Mtakatifu. Sasa tutaona, je, Yesu anafundisha ama Yohana anapoandika maneno haya anazungumza habari ya Utatu Mtakatifu au Yohana alikuwa anazungumza nini? Kwanza anamtaja Mungu Baba katika salamu yake, yaani aliyeko na aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, na pia anamtaja Yesu Kristo shahidi mwaminifu. Kwa hiyo shida haiko kwa Mungu Baba, shida haiko kwa Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu, lakini shida ipo kwa roho saba zilizo ama waliopo katika kiti cha enzi, mbele ya kiti cha enzi. Maana wanatheolojia, wanazuoni, wasomi wa Biblia waliosoma mambo ya theolojia wanajaribu kuonyesha roho saba hizi katika maelezo yao ya kwamba zinazungumzia Roho Mtakatifu. Wanahitimisha hapo. Kwa hiyo hapo ni Utatu Mtakatifu. Sasa roho saba ndiyo kipengele chenye shida hapo. Shida haiko kwa Baba, shida ipo kwa shahidi mwaminifu aliye Yesu Kristo. Shida ipo kwa roho saba. Roho saba hizi ni nini? Roho saba hizi ni nini? Roho saba ni nini? Mara nyingi kitabu cha Ufunuo kimetumia ama zimetumika lugha nyingi za ishara, lugha za mafumbo. Sasa ukiangalia katika lugha iliyotumika katika roho saba, imetumika namba saba, yani roho saba. Kwa hiyo saba ni namba muhimu ya kiishara inayoonyesha ukamilifu au utimilifu. Inaonyesha ukamilifu ama utimilifu. Katika Ufunuo namba saba imetumika mara nyingi sana, si mara moja. Katika Ufunuo namba saba ama neno saba limetumika mara nyingi katika kitabu cha Ufunuo kuonyesha utimilifu. Mfano, kuna roho saba, hiyo ni kipengele cha kwanza katika kitabu cha Ufunuo imetaja roho saba. Kuna makanisa saba, kuna mihuri saba, kuna baragumu saba na kuna ngurumo saba, kuna mapigo saba na kuna mengi zaidi, mengi yanayoeleza habari ya saba kwenye kitabu cha Ufunuo. Kuna mengi yanayozungumza kuhusu saba. Kwa roho saba ni ishara inayotumika kwenye unabii. Ili tuelewe ishara hii ya kiunabii, inabidi tuangalie zaidi ilivyoelezwa katika kitabu chenyewe cha Ufunuo, kwamba hii roho saba inamaanisha nini? Maana kuna vitu vingi saba, Mihuri saba, mapigo saba, baragumu saba, vingi vinavyoeleza kuhusu saba. Saba ni nini? Ni namba katika unabii inayotumika kuonyesha ukamilifu au utimilifu. Sasa ina maana gani? Kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 4, mstari wake ni wa 5. Tunataka kuona hizi roho saba zinawakilisha nini? Je, zinawakilisha utatu, Mungu Roho Mtakatifu, au zinawakilisha nini? Sura ya 4 mstari wake ni wa 5, kitabu cha Ufunuo, Biblia Takatifu inasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa saba za moto, na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Sura ya 4 mstari wa 5 tunapata lugha nyingine. Lugha gani? Inasema katika kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa saba. Na hizo taa saba za moto zinazowaka mbele ya kiti cha enzi ndizo roho saba za Mungu. Kwa hiyo hii ni tunapata picha ya pili. Picha ya kwanza ni roho saba. Picha ya pili ni taa saba ambazo zinawaka mbele za kiti cha enzi. Na kwa mujibu wa Biblia hizi taa saba ndizo roho saba. Kwa hiyo taa saba ndizo roho saba. Roho saba ndizo taa saba. Hivyo ndivyo Biblia inavyoona. Kwa hiyo tunaona ufafanuzi mwingine zaidi. Roho saba ndizo taa saba na taa saba ndizo roho saba za Mungu. Hatuoni kwamba ni nafsi nyingine bado. Hatujaonyeshwa kama ni nafsi nyingine, kama wapendwa wengi wanavyojaribu kuonyesha ya kwamba ni nafsi nyingine ya tatu. Bado hatujaona ni nafsi nyingine, ila tumeambiwa taa saba ndizo roho saba na roho saba ndizo taa saba. Kwa hiyo roho hizi saba au taa saba zinamaanisha nini ama zinatumika nini? Sasa hizi roho saba ama taa saba, nani anayezimiliki kwa mujibu wa Biblia ama kwa mujibu wa andiko? Nani mmiliki wa taa saba na nani mmiliki wa roho saba? Maana roho saba ndizo taa saba. Nani mmiliki? Kama andiko lilivyoeleza kwamba ni za Mungu, ndizo roho saba za Mungu. Kwa hiyo zile roho saba katika sura ya kwanza ambazo zilionekana mbele ya kiti cha enzi ni roho saba za Mungu, sio za mtu mwingine. Si kwamba ni nafsi kama watu wanavyozungumza ya kwamba ni nafsi ya Mungu Roho Mtakatifu inayojitegemea, bali kwa mujibu wa Biblia ya kwamba ni roho saba za Mungu. Manake mmiliki wa hizo roho saba ni Mungu, sio mtu mwingine. Mungu ndiye mmiliki. Ni roho saba za Mungu au taa saba za nani? Za Mungu, sio za mtu mwingine, kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo mmiliki ni Mungu mwenyewe. Sasa ni nini hasa kinachozungumzwa katika mfano wa roho hizi saba ama taa saba? Zinazungumzia nini ama utimilifu wake ni nini? Jibu tunalipata katika aya ama katika sura ya 5 mstari wa 6. Hapo ndipo kwenye jibu. Kwa hiyo jibu linapatikana hapo. Sura ya 5 mstari wake ni wa 6. Jibu kuhusu roho saba na taa saba ni nini ama ni nani ama ni nini? Inapatikana sura ya 5 mstari wa 6. Biblia inasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Ndiyo maana nikasema wapendwa, katika sura ya 5 mstari wa 6 ndipo jibu linapatikana ya kwamba roho saba ni nini. Kwanza tunaona katikati ya kiti cha enzi. Moja, anasema katikati ya kile kiti cha enzi na katikati ya wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee Mwana kondoo amesimama. Picha inayoonyeshwa kuna mwana kondoo amesimama. Kwanza yuko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, yupo katikati ya wenye uhai wanne, yupo katikati ya wazee 24. Katikati amesimama mwana kondoo. Mwana kondoo huyu ni nani? Kwa mujibu wa unabii wa Biblia, mwana kondoo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa tunaona anayeonyeshwa ni Yesu Kristo amesimama katikati ya nani? Wazee 24 wenye uhai wanne mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Nani? Yesu Kristo mwana kondoo amesimama. Sasa amesimama na nini? Tunaambiwa amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Taswira ya kwanza, anaonekana amechinjwa. Inamaanisha nini? Mauti ya Kristo au kafara ya Kristo aliyoitoa ndiyo inayoonekana hapo. Mwana kondoo anaonekana kana kwamba amechinjwa. Tukio linalofuata anachinjwa. Akichinjwa, tukio linalofuata nini? Mwenye pembe saba na macho saba. Kwa hiyo kwanza amechinjwa, hiyo ni pointi ya kwanza. Kwanza amechinjwa. Mbili, anaonekana sasa ana pembe saba. Tatu, ana roho, ana macho saba. Macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Kwa hiyo taswira nyingine tunayoipata, moja, roho saba; mbili, taa saba; tatu, macho saba. Lakini wapendwa, maajabu ni kwamba sura hii ya 5 ndiyo inafunua habari ya roho saba ni nini. Kwa nini? Kwanza, haya yote tunayoonyeshwa yapo kwa mwana kondoo. Kwa nini? Macho saba ndizo roho saba za Mungu na ndizo taa saba za Mungu. Ziko kwa nani? Zipo kwa mwana kondoo aliyesimama, ambaye anaonekana kana kwamba amechinjwa, na zaidi sana ana pembe saba. Nani? Mwana kondoo. Kwa hiyo ndiyo picha ambayo Biblia inatuonyesha. Kwa hiyo sura hii ndiyo inatupa jibu kamili la swali letu. Hapa tunaona ishara tatu. Moja, mwana kondoo. Mbili, pembe saba. Na tatu, macho saba. Mwana kondoo ni nani? Mwana kondoo kama nilivyokwisha kusema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wake ni wa 36 na 37. Mwana kondoo ni nani? Mwana kondoo ni Yesu Kristo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 36 hadi 37. Biblia inasema akamtazama Yesu akitembea, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo anayezungumzwa kama mwana kondoo ni Yesu. Anasema akamtazama Yesu, kisha anasemaje? Tazama mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo mwana kondoo kwa mujibu wa Biblia ni Yesu Kristo. Sasa pembe saba ni nini? Na tusisahau hili ya kwamba roho saba ni taa saba, na taa saba ni roho saba, na macho saba ndizo roho saba. Kwa hiyo hizi lugha zote tatu, wapendwa, unapojifunza lugha hizi zinazotumika, lugha tatu, taa saba, roho saba, macho saba, zinazungumza juu ya kitu kimoja kile kile. Kwa hiyo ni kitu kimoja, kisije kikatuchanganya wapendwa, tunapojifunza unabii. Ni jambo lile lile moja. Taa saba ni roho saba, roho saba ni macho saba. Kwa hiyo ni kitu kile kile kimoja. Sasa pembe saba zinamaanisha nini? Pembe saba zinamaanisha nini? Maana mwana kondoo ni Yesu, na juu ya mwana kondoo kuna pembe saba. Anaonekana akiwa na pembe saba. Sasa unabii unafundisha nini kuhusu pembe saba? Ni nini? Kwanza tumesema namba saba ni namba ya ukamilifu au namba ya utimilifu. Sasa pembe saba zinawakilisha nini kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana? Pembe saba zinamaanisha mamlaka kamili au mamlaka yote au nguvu zote.
Zipo kwa nani? Kwa mwana kondoo Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 12. Tutalithibitisha hilo kwa maandiko. Pembe saba zinamaanisha nini? Pembe saba ni mamlaka yote ama nguvu zote. 17 mstari wa 12, kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu chenyewe ndicho kinatoa majibu. Kitabu chenyewe cha Ufunuo 17:12. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka. Lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Kwa hiyo pembe saba ni wafalme, pembe 10 kwa mujibu wa 17:12, pembe 10 ni wafalme 10. Tena wapokea mamlaka. Yaani mfalme hawezi akasimama bila mamlaka. Hii inamaanisha nini? Mfalme ni mamlaka na mamlaka ni ufalme ama nguvu. Kwa hiyo kinachozungumzwa katika kitabu cha Ufunuo kuhusu pembe saba inamaanisha ni mamlaka yote, maana namba saba ni namba ya ukamilifu. Kwa hiyo pembe saba ni mamlaka yote au nguvu zote. Pembe saba ni mamlaka yote au nguvu zote, kwa maana namba saba ni namba ya utimilifu ama ukamilifu. Hii inamaanisha mamlaka kamili au mamlaka yote aliyo nayo mwana kondoo Yesu Kristo. Nitafafanua hapa kwa umakini, tusikilizane vizuri mpendwa unayenitazama na unayenisikia, ya kwamba mamlaka yote, nguvu zote alizopewa Yesu zinaitwa pembe saba. Kwa nini? Picha ya kwanza inayoonekana katika sura ya 5 ya Ufunuo ni mwana kondoo akiwa amechinjwa. Hii inamaanisha nini? Baada ya Yesu kuwa amekufa, Yesu kuwa ametundikwa msalabani, Yesu kuwa amezikwa na akafufuka, ndipo anapokea mamlaka yote na nguvu zote. Kwa hiyo picha ya sura ya 5, sura ya 5 ni picha inayoonekana, ni picha inayoonyeshwa, inayofunuliwa ya kwamba baada ya kuchinjwa kwa mwana kondoo, tukio litakalofuata ni kupokea mamlaka au pembe saba. Kwa hiyo ni lugha tu za unabii ambazo Biblia takatifu inazionyesha na kuzifafanua yenyewe. Kwa hiyo pembe saba ni mamlaka ambayo mwana wa Mungu aliahidiwa baada ya kumaliza kazi ya ukombozi. Anapomaliza kazi ya ukombozi, lazima apokee mamlaka kutoka kwa Baba, yaani kutukuzwa. Kristo anapokufa na kufufuka, ilibidi apae. Anasema anapaa. Anapopaa anaenda kupokea mamlaka. Anapopokea mamlaka ni nguvu na uwezo wote. Maana yake nini? Kristo sasa ana mamlaka, ana uwezo, ana nguvu zote mbinguni juu na duniani. Uwezo wote amekabidhiwa mwana kondoo Yesu Kristo. Uwezo wote, nguvu zote amekabidhiwa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Ndiye mwenye uwezo wa kila jambo lililoko juu mbinguni na duniani chini. Mathayo sura ya 28. Baada ya kuwa sasa amekwisha kufufuka, Yesu anawaendea wanafunzi wake, anawaambia maneno yafuatayo katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 18. Mathayo sura ya 28 18, Biblia takatifu inasema 28:18 inasema, Yesu akaja kwao akasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote. Nimepewa pembe saba. Ndiyo maana yake.
ya kiunabii. Nimepewa mamlaka yote au nimepewa pembe saba. Maana namba saba ni namba ya ukamilifu. Hakuna uwezo ambao Yesu hana. Ndiyo maana Mungu anasema msikilizeni yeye. Huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Kwa nini? Nguvu, uwezo, mamlaka yote yapo mikononi kwa mwana kondoo. Anayapata wapi? Baada tu ya kukamilisha kazi ya ukombozi, inabidi apewe, atukuzwe. Akishatukuzwa na Baba, anapokea uwezo ambao kibinadamu asingekuwa nao, na uwezo huo ni nguvu na mamlaka yote mbinguni na duniani chini. Hiyo ndiyo raha na ndiyo uzuri wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo mamlaka yote mbinguni na duniani na uwezo wote na nguvu zote amepewa mwana kondoo Yesu Kristo. Hakuna jambo lolote mbinguni na duniani asiloliweza. Yote yamo mikononi mwake, na madaraka yote mbinguni na duniani Mungu amemkabidhi mwana wake Yesu Kristo. Ndiyo maana anaonekana kuwa na pembe saba. Najua ni picha fulani ambayo ukitazama katika taswira unaweza ukaiona hapo ya kwamba ni picha ya kushangaza. Ni kondoo halafu ana pembe saba. Ni lugha ya kiunabii inayozungumza ya kwamba ni Yesu Kristo amesimama sasa akiwa na nguvu zote na mamlaka yote na uwezo wote na ufalume wote aliopewa na Mungu Baba. Baada ya kazi gani? Baada ya kazi tu ya kumkomboa mwanadamu. Anapopaa kwenda mbinguni, Mungu Baba anamtukuza na kumpa uwezo wote. Ndizo pembe saba. Kipengele cha tatu ni macho saba. Macho saba ni nini? Macho saba ni nini? Kwanza, macho saba tumeambiwa ndizo roho saba za Mungu na ndizo taa saba za Mungu. Zipo kwa nani? Tumeambiwa macho saba na menyewe yapo kwa mwana kondoo. Roho saba zipo kwa mwana kondoo, sio nafsi iliyojitenga na mwana kondoo. Maana yake nini? Hayo macho saba yapo kwa mwana kondoo, hakuna wa kuyang'oa. Na ngoja niwaambie, hii ni tahadhari. Wale wanaosema Roho Mtakatifu nafsi nyingine kando na Kristo, sikiliza unabii wa leo, ndio utapata kuelewa. Kutoa ama kumtenganisha Yesu na Roho Mtakatifu ni kumnyang'anya mamlaka Yesu Kristo. Maana yake nini? Yesu hana mamlaka yote. Yesu hana macho saba, unamnyang'anya. Ndiyo hatari kubwa ya fundisho la Utatu Mtakatifu, wapendwa. Linamnyang'anya mamlaka Kristo Yesu aliyopewa na Baba. Hapa tunaambiwa habari ya macho saba. Tuzingatie, macho saba ndizo roho saba na ndizo taa saba. Ndizo roho saba. Kwa hiyo roho saba za Mungu zinawakilisha uwepo wa Yesu Kristo au uwepo wa mwana kondoo kila mahali. Macho saba, roho saba, taa saba zinawakilisha uwezo wa Kristo kuwa kila mahali, mbinguni juu na duniani chini, kuzimu, juu ya bahari, ndani ya bahari, kila mahali. Kristo sasa baada ya kuonekana amechinjwa, kana kwamba amechinjwa, sasa anapokea uwezo na nguvu za Mungu. Moja ni mamlaka yote, yani pembe saba, na mbili anapokea macho saba ambazo ni roho saba za Mungu, ambazo ni taa saba za Mungu. Maana yake nini? Kristo ana uwezo sasa wa kuona kila jambo linaloendelea katika dunia yote. Hakuna jambo chini ya dunia, chini kuzimuni, chini baharini, popote pale ambalo Kristo Yesu halioni. Hakuna jambo ambalo Kristo halijui. Hakuna shida yako inayokusumbua ambayo Kristo haioni. Mpendwa, tumaini Tunaambiwa mtazameni mwana kondoo. Kwa nini? Ukirudi mafungu ya kwanza ya sura ya 5 utapata picha ya ajabu. Kwanza Yohana anaambiwa usilie. Kwa nini? Simba wa kabila ya Yuda ameshinda apate kukifungua kitabu na muhuri zake. Tunaambiwa kumtazama mwana kondoo. Kwa nini? Mamlaka yote, nguvu zote, uwezo wote wa kuwa kila mahali, kwa wakati wowote, kwa muda wowote, kwa dakika yoyote, kwa sekunde yoyote, Kristo yupo kila mahali, hata yupo nasi hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi 139 mstari wake ni wa 7 hadi wa 10. Tuone hapo. Macho saba, roho saba, taa saba ni uwepo wa Kristo kila mahali, ama ni uwezo wa Kristo kuwa kila mahali kiroho. Kila mahali anakuwepo kwa roho, ama kwa macho saba, ama kwa roho saba, ama kwa taa saba. 139, 139, kitabu cha Zaburi mstari wake ni wa 7, inasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho wa bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Daudi anasema niende wapi nijiepushe na uwepo wako? Katika Biblia King James inasema niende wapi nijiepushe na uwepo wako. Thy presence. Maana nini? Ni uwepo wako. Biblia inaposema katika lugha ya Kiswahili inatumia neno uso wako. Ni mafungu mengi yaliyotumia neno uso wako, ambayo ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inazungumza thy presence, uwepo. Kwa hiyo roho ni uwepo wa Mungu. Hapa tunaonyeshwa nini? Kwanza, sura ya 4, roho saba zilikuwa kwa Mungu, ndiye alikuwa mmiliki. Lakini baada ya kifo cha Kristo, kondoo anaonekana kana kwamba amechinjwa, ndipo roho saba anakabidhiwa mwana kondoo Yesu Kristo. Ndipo anapewa mamlaka yote, yani pembe saba. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa mamlaka yote, yani pembe saba, lakini macho saba. Kwa hiyo roho saba zinamwakilisha Yesu Kristo mwenyewe, uwepo wake katika dunia yote, kila mahali. Akiwa mbinguni bado yupo duniani kwa roho yake, maana uwepo wake upo kila mahali. Roho saba zimetumwa katika dunia yote. Maana yake nini? Uwepo wake Kristo umetumwa katika dunia yote. Kristo ana uwezo wa kuwa mahali popote. Hakuna nafsi nyingine ambayo imekuja duniani. Hapana, ni Kristo mwenyewe amekuja duniani. Kwa nini? Kwa roho saba, kwa macho saba, kwa pembe saba. Kristo amepewa hayo yote, amepewa uwezo huo wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu aliwaambia wanafunzi wake kabla ya kupaa kwenda mbinguni, aliwaambia maneno yafuatayo. Kitabu cha 20, 28, 28, 20 Mathayo. 28, 20 kitabu cha Mathayo. Yesu anawaambia wanafunzi wake, anawaambiaje? 28, 20 kitabu cha Mathayo. Biblia inasema, kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya. Hapana, 28 mstari wake ni wa 20, 28 20 inasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na tazama nipo pamoja nanyi Siku zote hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Maana yake nini? Kristo anapaa anaenda mbinguni, lakini bado anawaambia nipo na ninyi. Kwa njia gani? Kwa njia ya Roho, kwa njia ya Roho saba, uwepo wa Kristo kila mahali. Kwa hiyo si kwamba wanafunzi ama mitume walimpoteza Yesu. Hapana, wanafunzi hawakumpoteza Yesu, maana Yesu sasa anaenda kutukuzwa na Baba. Anapotukuzwa na Baba, na katika kitabu cha Yohana sura yake ni ya 7 mstari wake ni wa 38. 7:38. Kitabu cha Yohana inasema, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo Yesu anapotukuzwa, Roho anakuja. Yesu ilibidi akatukuzwe na Baba. Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 5. 17 Yohana mstari wake ni wa 5. Ende haraka haraka hapo kwa sababu ya muda pia. 17 mstari wa 5, Yesu anasemaje? Yesu anasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa hiyo Yesu inabidi atukuzwe. Akitukuzwa sio kwamba anatukuzwa bure, hapana, anatukuzwa kwa ajili ya ndugu zake watakaomwamini. Maana yake nini? Atakuja kwao kama Roho Mtakatifu. Ndiyo maana ya kupokea utukufu. Kwa hiyo akitukuzwa, Roho anakuja. 7:38 Yohana imetueleza. Yesu akitukuzwa, Roho anakuja. Kwa hiyo ni Yesu aliyetukuzwa ndiye anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ni Yesu aliyetukuzwa na Baba. Kwa hiyo ni Yesu mwenyewe anapotukuzwa ama anapopokea utukufu ndipo anakuwa na uwezo wa kuja kama Roho wa kweli. 17 hiyo hiyo Yohana mstari wake ni wa 22. Yohana sura ya 17 mstari wake ni wa 22. Inasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Hazungumzii tukio ambalo lilikuwepo tayari, anazungumzia tukio ambalo atalipokea atakapotukuzwa, akipewa utukufu na Baba, ndipo atawapa na wanafunzi. Utukufu gani? Roho Mtakatifu, ambao ni uwepo wa Kristo mwenyewe kila mahali. Kwa hiyo roho saba, macho saba, paa saba zinahusu Roho wa Kristo ama Kristo mwenyewe. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema Bwana ndiye Roho. Bwana ndiye Roho. Kwa hiyo maandiko wapendwa hayapingani. Maandiko yanaenda sambamba. 14 18 Yohana anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Kwa hiyo anayekuja sio mwingine. Kama angekuja mwingine, basi kazi aliyoifanya Yesu ilikuwa ni bure. Ilibidi aje yule ambaye amepitia maumivu, aliyejua hali ya ubinadamu ndani yetu, ndiye alipaswa aje ndani yetu. Kwa nini? Yeye anaugua na kutuombea kwa kuugua kusipoweza kutamkika. Yeye aliye na asili yetu ya ubinadamu, alitwaa ubinadamu, ndiye atakayekuja mwenyewe. Yesu anawaahidi, sitawaacha yatima, naja kwenu. Na alikuja wapi? Siku ya Pentekoste. Anashuka kwa wanafunzi. Kwa hiyo roho saba zinamrejelea Yesu Kristo mwenyewe, uwezo wake wa kuwa kila mahali. Lakini pia roho saba ni macho saba. Hii inaonyesha pia kwamba Yesu Kristo anao uwezo wote wa kuona kila jambo mbinguni na duniani, la asili na la wazi. Yote yanayoendelea mbinguni na duniani Yesu anayaona. Ndio uwezo ambao Kristo amepewa. Ni mtu wa aina gani ambaye tumeambiwa tumwamini? Ni yeye aliyepewa mamlaka yote. Mamlaka yote au pembe saba ni uwezo ambao anaweza kutenda lolote katika maisha yangu. Anaweza kutenda lolote katika maisha yako mpendwa. Anaweza kufanya chochote, si kwamba hakusikii. Tumaini lililopo ni kwamba Kristo Yesu kwanza anaziona shida zako, kwanza anaona ziki unayopitia, kwanza anaona mateso, anaona maombi yako, na bado ana mamlaka yote, ana nguvu zote za kufanya mnavyotarajia. Mpendwa, tuwe na uvumilivu, maana Kristo Yesu ana mamlaka yote na nguvu zote na uwezo wote wa kutenda tunayohitaji kwa wakati. Kristo Yesu amepewa yote. Kwa hiyo yote yanayoendelea yako wazi mbele zake. Hakuna jambo lolote linaloweza kufichika mbele yake. Mawazo yote, maneno yote, matendo yote, mahali popote na wakati wowote, Yesu ana uwezo wa kuona. Ana uwezo mkuu aliopewa na Baba, yaani roho saba ambazo ni macho saba. Na roho saba hizo ni nani? Ni Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu mwenyewe. Kwa nini hatujaonyeshwa roho hizi saba zimejitenga zenyewe, bali tumeambiwa roho hizi saba zipo kwa mwana kondoo, hazipo kwa mwingine. Roho saba au macho saba au taa saba zipo kwa mwana kondoo, sio kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ni Yesu mwenyewe. Huwezi ukamtenganisha Yesu na roho saba. Maana yake nini? Utakuwa umemnyang'anya Yesu uwezo aliopewa na Baba. Fundisho la Utatu Mtakatifu linalofundisha ya kwamba Yesu Kristo na Roho Mtakatifu na Mungu Baba ni nafsi tatu zinazojitegemea ni fundisho la uongo, na hatari ya fundisho hili linamnyang'anya Yesu mamlaka aliyopewa na Baba. Ni fundisho ambalo linamnyang'anya Yesu uwezo aliyopewa na Baba. Linamnyang'anya Yesu kile kipawa ama utukufu aliyopewa na Baba. Kwa Yesu anaachwa hapo akiwa hana uwezo, akiwa hana mamlaka. Kwa nini? Watu wamegeukia Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe. Ni utukufu ambao alipewa Kristo na Baba anapotukuzwa kule mbinguni. Ndio maana wakati mitume wamesimama Pentekoste wanasema ya kwamba Yesu ametukuzwa na Baba, ndiyo maana mnakiona hiki kitu ambacho mnakisikia hapa. Kwa hiyo Kristo anapotukuzwa na Baba, watu wanashuhudia nini duniani? Wanashuhudia Roho Mtakatifu ameshuka. Kwa nini Kristo ametukuzwa? Mungu na atusaidie sana. Korinto wa pili 3:17 Biblia inasema Bwana ndiye Roho, sio mtu mwingine, ni Bwana ambaye ni Yesu Kristo. Ni Bwana. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana wa Mungu, alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yani Baba, sio mwingine, ni Roho wa mwanawe. Ellen G. White anasema katika Letters LT leta ya 66 ama barua ya 66 LT 66 1894 paragraph ya 18, leta ya 66 1894 paragraph ya 18, Ellen G. White anasema tunamuhitaji Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. We need the Holy Spirit which is Jesus Christ. Tunamuhitaji Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo. Ndivyo maandiko yanavyoeleza. Kwa hiyo sio nafsi nyingine. Kwa hiyo tukirudi kule sura ya kwanza, neema Na amani zinatoka kwa aliyeko juu ya kiti cha enzi na mwana kondoo Yesu Kristo. Basi ndiyo lugha fupi ambayo inazungumzwa hapo. Lakini Yohana anaonekana kana kwamba anatenganisha roho saba na Kristo, lakini ni kitu kile kile. Maana katika nyaraka zake katika waraka wake Yohana huyo huyo ambaye hapa ndiye aliandika. Yohana huyo huyo katika waraka wake, waraka wake ni wa pili, waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana, kitabu cha waraka wa pili wa Yohana mstari wake, sura ni ya kwanza, waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wake ni wa 3. Anazungumza kitu kile kile ambacho amekizungumza kwenye Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Kitu kile kile, lakini angalia huyo huyo mwandishi, maana kama ni mwandishi mmoja angejipinga, lakini huyo huyo mwandishi anakuja anajibu, anasema Yohana wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 3 anasema neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba zitakuwa nasi katika kweli na upendo. Anataja wawili, hataji watatu. Kwa hiyo sura ya kwanza mstari wa 4 na 5 Ufunuo alikuwa anazungumzia habari ya Baba na mwana wake Yesu Kristo, mwana wa Baba. Mwandishi ni yule yule mmoja, wala sio mwingine. Kwa hiyo tunapozungumzia Roho Mtakatifu au roho saba, tunazungumzia Yesu Kristo kuwepo kila mahali kiroho, wala sio nafsi nyingine kando na Kristo Yesu. Tulielewe hilo wapendwa. Ni hatari kubwa kumtenganisha Yesu na roho wake. Ni hatari kubwa kumtenganisha Kristo Yesu na roho wake. Maana yake nini? Tutamnyang'anya Kristo macho saba, atabaki bila uwezo wowote. Hiyo ndiyo hatari ya fundisho la utatu. Wapendwa ambao bado mpo katika imani hii ya Utatu Mtakatifu, hii ndiyo hatari ya kuamini fundisho la Utatu Mtakatifu. Ndiyo hatari ya kuamini nafsi ya tatu ya Mungu Roho Mtakatifu. Ni kumnyang'anya Yesu mamlaka aliyopewa na Baba. Ni kumnyang'anya Yesu roho saba, macho saba ambazo zipo kwake yeye aliye mwana kondoo, wala sio kitu kingine. Kwa ndugu mpendwa, kitabu cha Ufunuo kinatupa picha muhimu sana kwamba Yesu Kristo mwana kondoo yupo kila mahali kwa roho yake, na pia anaona kila jambo, anayaona maisha yetu, masumbufu yetu, ziki tunazopitia na vilio na mateso na maombolezo yote, mateso ya dhambi tuliyo nayo, na anao uwezo wote na nguvu zote na mamlaka yote ya kutusaidia katika ziki tunazopitia, kutuokoa na kila hali tulionayo, maana yupo pamoja nasi hata utimilifu wa dahari. Hayuko mahali pengine, bado tuko naye kila wakati. Hata tuombapo tuwe na imani wapendwa. Tunapokuwa katika maombi, tunapomlilia Yesu, tunapopiga magoti kuomba, tuombe kwa imani. Kwa nini? Tunalo tumaini kuu ya kwamba Kristo Yesu alipotukuzwa na Baba, amepewa mamlaka yote, amepewa nguvu zote, amepewa uwezo wote na Baba. Kwa hiyo hakuna jambo ambalo Kristo haliwezi. Mungu anatuonyesha ya kwamba mtazameni mwanangu, mtazameni mwana kondoo aliyesimama. Anacho kila kitu, anao uwezo wote, anayo mamlaka yote ya kuona, ya kuwepo karibu na ninyi, ya kutenda katikati yenu. Mungu anatuonyesha habari za mwana kondoo ama habari za Yesu Kristo. Roho saba, taa saba, macho saba Na pembe saba vyote vinamrejelea Yesu Kristo, havirejelei mahali pengine. Vyote vinarejea kwa Yesu. Yesu Kristo anafunuliwa zaidi katika Ufunuo kama Roho Mtakatifu. Kupitia nini? Yesu anafunuliwa kama Roho Mtakatifu kupitia vipindi vyote vya makanisa saba pia. Ukisoma katika salamu kwa makanisa yote ambayo Yesu anajifunua, Yesu anafunuliwa kama Roho Mtakatifu katika vipindi vyote vya makanisa saba. Vipindi vyote vya makanisa saba Yesu anafunuliwa hapo kama Roho Mtakatifu kwa kauli isemayo, kiangalia katika salamu zote, katika salamu zote ambazo zinaandikwa kwa makanisa, sura ya 3, Ufunuo sura ya 3 mstari wake ni wa 6, anasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Hii kauli tumekuwa tunaisoma pasipo kuizingatia. Kauli hii ukiangalia kwa umakini inasema yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Ni roho gani anayeambia makanisa? Ukirudi sura mstari wa kwanza wa sura hiyo hiyo anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Aliye na roho saba tumemuona kwa mujibu wa Biblia ni nani? Kristo Yesu. Na huyo ndiye roho anayeambia makanisa. Kwa hiyo roho anayeambia makanisa ni Yesu Kristo, sio mwingine. Kitabu cha Ufunuo ndicho kimeeleza zaidi, kimefunua zaidi habari ya Yesu Kristo mwenyewe kuwa ndiye Roho Mtakatifu. Huyo anayenena na makanisa yote saba ni Yesu Kristo, na mwishoni mwa kila ujumbe anatambulisha ama anajitambulisha kama Roho. Kama Roho. Maelezo au maelekezo saba ya makanisa saba yanazungumzwa na Kristo Yesu kama ifuatavyo. Tupitie kwa haraka haraka hapo tuone maelezo yote katika maelekezo yote katika makanisa saba yanazungumzwa na Kristo Yesu kama ifuatavyo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, azishikae hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katika vinara saba vya dhahabu. Huyo ni Yesu Kristo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 8 anasema, wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Huyo ni Yesu Kristo. Na Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12 anasema, aliye na upanga mkali wenye makali kuwili. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 18 anasema, mwana wa Mungu. Huyo ni Yesu Kristo. 3:1 Ufunuo anasema, aliye na roho saba za Mungu, kama tulivyokwisha kuona ni Yesu Kristo. Ufunuo 3 mstari wa 7, yeye aliye mtakatifu na wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, Yesu Kristo. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14, yeye aliye amina, shahidi mwaminifu na wa kweli, Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu hapatikani popote katika maandiko na katika kitabu hiki cha Ufunuo. Hakuna mahali anatajwa Mungu Roho Mtakatifu. Ile dhana ya wanatheolojia, na kama kuna mwanatheolojia yoyote ambaye ataniprove wrong, ambaye atakuja na hoja katika hili ya kwamba roho saba ni Mungu Roho Mtakatifu, weka hadharani ili tuweze kushirikiana katika kutafuta ukweli huu. Kwa hiyo hakuna popote katika maandiko panapotaja Mungu Roho Mtakatifu. Haijawahi kupatikana na haitawahi kupatikana. Huo ni udanganyifu kutoka kwa yule mwovu Ibilisi. Wala neno Utatu Mtakatifu halionekani katika kitabu hiki cha Ufunuo.
Bali kitabu cha Ufunuo kinafunua habari za ibada. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 12, 3:12, kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Hakuna nafasi ya Mungu Roho Mtakatifu katika kitabu cha Ufunuo, hakipo nafasi hiyo. Kwa nini? Hii fungu, hili andiko linasema hivi, ashindaye atapewa jina la Mungu Baba, kisha atapewa jina la mji wa Yerusalemu, kisha atapewa jina la mwana wa Mungu lile jipya. Hakuna jina la Mungu Roho Mtakatifu, wapendwa, katika maandiko halipo, kiasi kwamba mji wa Yerusalemu umezidi thamani Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu amekoswa thamani mpaka mji wa Yerusalemu unaandikwa kwa walioshinda, lakini Mungu Roho Mtakatifu haonekani. Hakuna hiyo sanamu katika kitabu cha Ufunuo. Hilo ni sanamu kutoka katika upagani, ni sanamu la Utatu Mtakatifu. Hapo ndipo kwenye hoja ya msingi. Kama kweli Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya uungu, basi jina lake lingeandikwa katika watakatifu walioshinda. Maana jina la Baba linaandikwa hapo, Mwana linaandikwa hapo, na Yerusalemu. Sasa jina la Roho Mtakatifu linapotelea wapi? Hakuna kitu kama hicho, wapendwa. Naam, tukimbie sana habari ya udanganyifu huo unaoendelea katika ulimwengu wetu leo. Kwa nafsi hiyo haipo kabisa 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 katika maandiko matakatifu. Basi kitabu cha Ufunuo sura ya 2, hapa tunajaribu kuangalia maeneo ambayo ibada imefunuliwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Maeneo ambayo ibada imeonyeshwa ama imefunuliwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Maeneo gani? Ufunuo sura ya 4 mstari wake ni wa 8. Sura ya 4 mstari wake wa 8, Biblia inasema, na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa 6 na pande zote, na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakaye kuja. Hili ni eneo jingine ambalo ibada inafunuliwa. Inatolewa kwa nani? Kwa mtakatifu Bwana aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Wenye uhai wanazungumza kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa wenye uhai wanamsujudia yeye aliyeko. Tena wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Na mbaya zaidi, wale watu ambao wanatamani kuzalisha fundisho la utatu, hata katika hoja hii huitumia kama hoja inayothibitisha kuna utatu. Kwa nini? Neno mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu lililojirudia mara tatu. Hii wapendwa, ni kukoswa hoja katika maandiko matakatifu. Ni kukoswa hoja, kukoswa ushahidi wa Utatu Mtakatifu. Hatimaye wanatheolojia, wasomi walioelimika kwa ajili ya watu wa Mungu wanathibitisha kwamba neno mtakatifu mtakatifu mara tatu linamaanisha utatu mtakatifu. Hapana. Wenye uhai wanne, wazee 24 wanaonyesha ukuu na uwezo na mamlaka ya yeye aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Hapo hakuna neno utatu mtakatifu. Sifa na utukufu, ibada inaenda kwa aliyekuwako. Wengi wanatumia fundisho hili kuonyesha habari ya utatu kwa kudai kuwa malaika hawa huabudu utatu na wale wazee kwa kauli inayojirudia mara tatu, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Madai hayo ya nafsi tatu za Mungu ni ya uongo, wala hayapo mahali hapo. Malaika hawaabudu utatu, bali wanamwabudu Mungu wa milele, yani aketie kwenye kiti cha enzi, Mungu Baba. Aidha, kwenye andiko hilo hakuna sababu. Kwenye andiko hilo kuna sababu mbili muhimu zinazofanya Mungu aabudiwe. Katika andiko hilo kuna sababu muhimu mbili zinazofanya Mungu aabudiwe na kusujudiwa na malaika wote. Sababu ya kwanza ni Bwana Mungu Mwenyezi aliyeko na aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Kauli hii aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja inamaanisha Mungu wa milele, Mungu aliyeko wakati wote. Unajua watu hapa ndipo wanazalisha zana nyingine, wanasema Mungu Baba, unaona utatu mtakatifu, atakayekuja maana yake mtakatifu, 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 Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, na ndiye atakayekuja. Hapana wapenzi, andiko hilo halimaanishi hicho. Andiko hili linaonyesha Mungu alikuwako tangu zamani, Mungu yupo hata sasa, Mungu atakuwako katika vizazi vinavyokuja, atakayekuja. Na katika andiko hili neno atakayekuja, wanaozungumza wako wapi? Wako mbinguni, ni malaika. Kama atakuja duniani, wangepaswa wazungumze wanadamu, maana ndiko atakuja. Hawa wanaozungumza tayari wako mbinguni. Sasa anakuja wapi? Wakati huo tayari hao malaika wako mbinguni. Udanganyifu mkubwa wa fundisho la utatu halipo katika Biblia na katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo, wapendwa, kinafunua habari ya ibada juu ya Mungu aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja. Maana yake nini? Mungu amekuwako tangu zamani, Mungu yupo hata leo, Mungu atakuwapo hata kesho. Si kwamba Mungu Baba atashuka juu ya kiti cha enzi kisha aje. Kristo ndiye atakayekuja kuwakomboa watu wake. Kristo mwana wa Mungu. Pointi ya pili, aliyeumba vitu vyote. Sababu nyingine ya kuabudiwa, aliyeumba vitu vyote. Kauli hii pia inaonyesha sababu ya msingi ya kumwabudu Mungu, kuumbaji. Yeye ni muumbaji. Sifa hiyo ipo kwa Mungu Baba, wala sio kwa kiumbe chochote. Na Mungu aliumba kupitia mwanawe Yesu Kristo. Sifa zikienda kwa Mungu Baba aliyeumba, zinaenda na kwa mwana kondoo Yesu Kristo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6 anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Mungu anapoumba, anaposifiwa habari ya uumbaji, Kristo Yesu pia sifa hizo zamrudia, maana ndiye alikuwa fundi stadi wa kazi ya Mungu. Kama tutakavyoona katika mafungu yanayofuata, ni nani anayepaswa kuabudiwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana? Nani anayepaswa kuabudiwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana?
Ufunuo sura ya 5, eneo jingine ambalo tunapata habari ya ibada. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 13 na 14. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 13 hadi 14, Biblia inasema, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uwezo una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Wapendwa, andiko hili katika kitabu cha Ufunuo linafunua ibada pia inatakiwa kwenda kwa nani. Andiko hili tusilisome kwa mazoea, ni andiko linaloonyesha nani anapaswa kuabudiwa. Anasema kila kiumbe. Maana yake nini? Yohana anaonyeshwa viumbe vyote, anaonyeshwa viumbe vilivyoko mbinguni, anaonyeshwa vilivyoko chini ya nchi na chini ya nchi, juu ya nchi na vilivyoko juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani ya bahari ndani yake, alivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi, yani Mungu Baba, na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Nini kinaonyeshwa hapa? Yohana anaonyeshwa ibada duniani na juu mbinguni inapaswa kutolewa kwa Mungu aketie juu ya kiti cha enzi na mwana kondoo, sio siku moja, milele na milele. Wala hapo hakuna watatu wanaoabudiwa. Yohana anasema nalivisikia vilivyoko chini duniani, nalivisikia vilivyoko juu mbinguni, nalivisikia vilivyoko chini ya maji, nalivisikia. Vinamwabudu nani? Aketie juu ya kiti cha enzi, yaani Mungu Baba na yeye mwana kondoo Yesu Kristo. Basi hao ndio wa kuabudiwa katika kitabu cha Ufunuo kinapoonyesha ibada inapaswa kutolewa kwa wawili, kwa Baba na mwana wake Yesu Kristo. Fungu hilo hatuonyeshi ya kwamba heshima na utukufu vinaenda kwa Mungu Roho Mtakatifu, haonyeshwi. Lakini wapendwa, tumepotezwa na mwovu Ibilisi na hatimaye tumezalisha Mungu mwingine, Mungu Roho Mtakatifu, ambaye tunalazimisha tumpatie ibada. Huo ni uongo na ni uasi mkubwa, wapendwa. Mpendwa unayenisikiliza, unayenitazama, kimbia haraka kutoka kwa Mungu huyu wa Babeli. Ni hatari kubwa, ni hatari kubwa. Kwa hiyo ibada inatakiwa kutoka kwa nani? Inatakiwa kutolewa kwa Baba na Mwana wake Yesu Kristo. Viumbe vyote, hili fungu linaonyesha ibada mbinguni inafanyika kwa Baba na Mwana. Ibada duniani inapaswa ifanyike. Tunapokusanyika kumwabudu Mungu, tunatakiwa tumwabudu Baba na Mwana wake Yesu Kristo, wawili basi. Ufunuo Yohana sura ya 6 mstari wake ni wa 16, inasema, wakiiambia milima na miamba, tuangukieni, tustilini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Hiki ndicho kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tustilini, waovu, waovu, waovu ama waasi, wanasema milima iwaangukie, iwastiri mbele za Mungu Baba aketie juu ya kiti cha enzi na mwana kondoo, ama hasira ya mwana kondoo. Ni wawili. Roho Mtakatifu ama Mungu Roho Mtakatifu yuko wapi? Jibu katika maandiko, hakuna nafsi ya tatu. Ufunuo wa Yohana ndivyo inavyofundisha. Sura ya 7 mstari wake ni wa 10. Ufunuo sura ya 7 mstari wake ni wa 10. Biblia inasema, wakalia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Oh, wapendwa, wakalia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo ni wawili. Ibada katika kitabu cha Ufunuo kinatuelekeza kumtolea Baba na mwana kondoo Yesu Kristo. Hao wawili ndiyo pekee wa kuabudiwa. Hala hakuna mwingine, hakuna nafsi nyingine ya tatu kama watu wanavyodai. Kwa kitabu cha Ufunuo kinafunua ibada kwa Mungu Baba na kwa mwana kondoo. Basi, na huo ndiyo muhuri wa Mungu, imani hiyo. Mtu akiamini hivyo amepokea ama anajiandaa kupokea muhuri wa Mungu aliye hai. Muhuri wa Mungu aliye hai. Funuo sura ya 11 mstari wake ni wa 15. 11 mstari wake ni wa 15. Anasema, malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalume wa dunia umekwisha kuwa ufalume wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki milele na milele. Ufalume umekwisha kuwa wa Bwana wetu, yani Mungu Baba, na wa Kristo wake Yesu Kristo. Ufalume tunaouendea ni wa Kristo na Mungu, si wa miungu watatu. Kama tunataka kuingia mbingu, tunataka kuingia katika ufalme wa Mungu, ni wa wawili, ni wa Kristo na Baba, sio wa Mungu Roho, Mungu Mwana na Mungu Baba. Ni wa Kristo na Mungu, yani Mungu Baba. Huo ndio ufalme. Hata kitabu cha Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5 mstari wa 5 inasema ufalme wa Kristo na Mungu. Ufalme ni wawili na ibada inapaswa kutolewa kwa wawili. Ufunuo sura ya 12 mstari wake ni wa 10. Haya ni maeneo ambayo tunaangalia yanayozungumza ibada inatolewa kwa wangapi. 12 mstari wa 10 anasema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Basi hakuna mamlaka ya Mungu Roho Mtakatifu, mpendo. Hakuna kitu kama hicho, bali ibada, ufalme, heshima, utukufu na nguvu vinapaswa kutolewa kwa wawili, Mungu Baba na Mwana Kondoo Yesu Kristo. Funuo sura ya 12 mstari wake ni wa 17. Hili fungu pia tumelizoea kusoma. Tumezoea kusoma fungu hili. Joka akamkasirikia mwanamke, akaenda zake afanye vita na wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Unaona, hawa ndio masalia, sisi ndio Waadventista wa Sabato, masalia tunajulikana kwa hili. Wapendwa, fungu hili, andiko hili linaonyesha hivi, masalio ama waliosalia wana imani kwa Mungu Baba na kwa Mwana Kondoo. Kwa nini? Wazishikao amri za Mungu. Moja, wanazishika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Hakuna amri za Roho Mtakatifu wala amri wala ushuhuda wa Mungu Roho Mtakatifu. Kuna amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Na hili ngoja nilisema wapendwa wazi. Kuna vikundi vingi wanajiita wana masalio, sisi ni waliosalia, masalio. Wengi wanajiita masalio, remnant, remnant, kila ukiita remnant, remnant. Lakini tunapaswa kujua kama unajiita remnant, uwe na imani juu ya Mungu Baba na Mwana wake Yesu Kristo. Kwa nini? Ushike amri za Mungu na imani ya Yesu pekee. Hakuna imani ya Mungu Roho Mtakatifu. Usitokee na jina tukasema ya kwamba sisi ni wana masalio na bado tuna miungu watatu. Hiyo ni makosa. Hakuna masalio walio na miungu watatu. Wao wanashika amri za Mungu aketie juu ya kiti cha enzi na mwana kondoo Yesu Kristo, wana imani yake ama wana ushuhuda wa Yesu Kristo. Ufunuo sura ya 14, Funuo sura ya 14 mstari wa kwanza anasema, kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake. Moja, na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Wapendwa, 144,000, jina lililoandikwa katika vipaji vya nyuso zao ni jina la Kristo na jina la Baba yake. Hiyo ndiyo imani yao. Kama unataka ama kama tunataka kuingia kwenye idadi, hesabu ya watu 144,000, watu watakaokombolewa, watu ambao watasimama wakati wa mwisho, wawe na imani juu ya mwana wa Mungu Yesu Kristo na imani juu ya Baba yake. Wana jina la Kristo na jina la Baba yake. Basi hiyo ndio imani yao. Hawana imani kwa miungu watatu. Huo ndio ukweli. 144,000 wanamtii Kristo, wanamwamini Kristo. Pendwa, ni wakati wa kumrudia Kristo, wakati wa kurudia imani, wakati wa kuamini Mungu. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 7 anasema, mcheni Mungu na kumtukuza. Ujumbe wa malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza. Ujumbe huu wapendwa, unaturudisha katika ibada ya kweli, unaturudisha katika imani ya kweli, unaturudisha katika nani anapaswa kuabudiwa. Obeying to Christ, obeying to God, kumtii Mungu, kumtii Kristo, imani ya kweli. Mcheni Mungu na kumtukuza. Tunapaswa sasa, wakati huu wa mwisho, tunapoenda kufunga historia ya ulimwengu, kabla haujachelewa, ni wakati wa kukimbia udanganyifu wa ibada ulioingia miongoni mwa Wakristo wote. Udanganyifu wa ibada ulioingia kwa Wakristo wote tunapaswa kukimbia. Ufunuo sura ya 14 mstari wake ni wa 7. Biblia inasema, mcheni Mungu na kumtukuza, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, msujudieni yeye. Hapa ndipo wapendwa wengine walizalisha fundisho la utatu. Nasema anayezungumzwa hapa ni nani? Ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndiye tumche na kumtukuza. Hapana, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Hapo inahusisha wawili. Mungu Baba ndiye muumbaji, lakini hakuumba peke yake, aliumba kupitia Mwana. Kwa hiyo sifa na utukufu, watu wanarudishwa kwa ibada ya kweli juu ya nani? Juu ya Mungu Baba na juu ya Mwana wake Yesu Kristo aliyeumba mbingu na nchi, aliyezifanya chemichemi za maji. Kristo Yesu na Mungu Baba. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu unahusu imani ya kweli, kurejea katika ibada ya kweli, yaani imani kwa Baba na kwa Mwana Kondoo Yesu Kristo. Ndivyo kitabu cha Ufunuo kinavyojifunua. Ufunuo sura ya 20 mstari wake ni wa 6. Haya yote ni mafungu katika kitabu cha Ufunuo yanayoeleza habari ya ibada inapaswa kutolewa kwa nani. Hakuna mahali katika kitabu cha Ufunuo kinachoeleza nafsi tatu, hazipo. Ufunuo sura ya 20 mstari wake ni wa 6. Biblia inasema, enda katika pointi, inasema Ufunuo sura yake ni ya 20 mstari wake ni wa 6, 20:6. Biblia inasema huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu. Hiyo ni moja. Watakuwa makuhani wa Mungu, watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo. Hakuna Mungu Roho Mtakatifu. Zingatia mpendwa, hakuna Mungu Roho Mtakatifu katika kitabu cha Ufunuo, bali ni Kristo na Mungu. Watakaokombolewa watakuwa makuhani wa Mungu na Kristo. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 22 hata 23 inasema, nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo. Mji Hauhitaji jua wala mwezi. Mungu hutia nuru, na taa yake ni mwana kondoo. Bwana Mungu Mwenyezi na mwana kondoo ndiyo hekalu lake katika mji huo. Tena mji huo hauhitaji taa wala mwezi, taa yake ni mwana kondoo, na Mungu hutia nuru. Hapa wanatajwa wawili wapendwa, hakuna watatu, hakuna miungu watatu katika kitabu cha Ufunuo, hakipo wala hakizungumzi habari hiyo. Ufunuo sura ya 22, sura ya mwisho kabisa ya kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 22, kitabu cha mwisho kabisa cha Ufunuo, mstari wa kwanza na watatu, nasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo. Kiti cha enzi cha Mungu, yani Baba, na cha mwana kondoo ni wawili. Kiti cha enzi kina wawili, Baba na mwana kondoo Yesu Kristo. Kwa wapenda, kama tulivyoona, kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinafunua habari ya ibada, na ibada hiyo ni juu ya Mungu Baba na mwana kondoo Yesu Kristo. Kama katika maisha yako una imani ya Mungu mmoja katika nafsi tatu, ndugu mpendwa, kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, kwa huruma zake Mungu Baba, kwa huruma zake Kristo Yesu, utakuwa umechagua njia isiyo sahihi. Utakuwa umechagua kuingia ama kukwea kwengineko. Njia sahihi ni kuamini Baba na mwana wake Yesu Kristo, na kwa njia ya imani hiyo tunapokea muhuri wa Mungu. Tunapokea imani hiyo, tunathibitishwa na tutaokolewa. Tutapita katika ziki kwa imani hiyo, kama vipengele vingine vilivyopita tulivyoweza kuona. Ili tutiwe muhuri wa Mungu, lazima tuwe na imani kwa Mungu Baba na kwa mwana wake Yesu Kristo. Na kama tukiwa nje ya imani hii, kinyume chake tunapokea chapa ya mnyama au alama ya mnyama, yani Utatu Mtakatifu 666 kama tulivyokwisha kuona. Kwa kitabu cha Ufunuo kinatoa onyo. Kitabu cha Ufunuo pia hicho hicho kinatoa onyo kali kuongeza chochote katika maneno haya. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18, usiongeze wala usipunguze. Kinatoa usiongeze wala usipunguze, lakini mamlaka ya Roma imeongeza Mungu mwingine anayepaswa kuabudiwa. Kumbuka kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinazungumzia habari ya ibada, na anayepaswa kuabudiwa tumeona ni wawili, ni Mungu Baba na mwana wake Yesu Kristo. Lakini Roma inaleta Mungu mwingine, imeongeza, na kwa kuongeza huko taongezewa mapigo. Na watu wengi tumeamini nafsi hiyo ya tatu ambaye ni Mungu mwingine wa uongo. Roma imeongeza nafsi ya Mungu mwingine mahali pa ibada ya Baba na Mwana, yaani Mungu Roho. Mungu anatuita kutoka Babeli, wapendwa. Mungu anaita kutoka Babeli. Kutoka Babeli haimaanishi kukimbia katika majengo. Kutoka Babeli ni kuikimbia ibada ambayo asili yake ni Babeli, kama tulivyokwisha kujifunza. Kutoka Babeli ni kuikataa, ni kuikimbia ibada ambayo asili yake ni Babeli, yaani Mungu wa Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja katika nafsi tatu, ambaye tumekwisha kuona asili yake ni Babeli. Hiyo ndio tunaitwa wito kutoka Babeli. Kimbieni kutoka Babeli, tokeni Babeli, umeanguka Babeli. Mungu anayeabudiwa kule ndiye asili ya Babeli. Tunaitwa na Mungu kukimbia. Kuna ibada ya uongo Babeli, kuna Mungu wa uongo Babeli, kuna chapa ya uongo Babeli. Kimbia kutoka Babeli, kimbia kutoka Babeli. Biblia inafunua wazi habari ya ibada ya kweli katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, msingi wake mkubwa kama tulivyokwisha kuona, kinazungumza habari ya ibada ya kweli. Na imani hiyo ama ibada ya kweli inapaswa kutolewa kwa Baba na kwa mwana wake Yesu Kristo peke yake, Wala hakuna mwingine. Aidha, tunapoenda kuhitimisha katika somo hili, ibada ya kweli kulingana na imani ya waasisi wa Seventh Day Adventist, yani pioneers wa kanisa pamoja na mitume na manabii, imani yao ilikuwa juu ya Mungu Baba na mwana wake Yesu Kristo. Waasisi wa SDA, tukianza na waasisi pioneers wa SDA, imani yao waliamini Mungu mmoja aliye Baba na Yesu Kristo mwana wa Mungu na Roho mmoja, Roho wa Kristo ama Kristo mwenyewe. Testimony for the Church volume ya 9. Testimony for the Church volume ya 9 kurasa wa 189 paragraph ya 3 anasema wana Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, Roho wa Kristo. Hiyo ni imani ya waasisi wa Seventh Day. Wana Mungu mmoja na Mwokozi mmoja na Roho mmoja, Roho wa Kristo, sio roho mwingine. Manuscript letter katika manuscript ya 11 1898 paragraph ya 11 MS 11 1898 paragraph ya 11 anasema Yehova Baba yetu na mwana wake Yesu Kristo peke yao ndio wa kuinuliwa, ndio wa kuhimidiwa. Yehova Baba yetu moja na mwana wake Yesu Kristo mbili, peke yao, hakuna mwingine, peke yao, wawili hao ndio wa kuhimidiwa. Imani ya waasisi. Australian Union Conference rekodi ya Januari 15, 1903 paragraph ya 14. Australasian Union Conference Record Januari 15, 1903 paragraph ya 14. Dada wake anasema mikononi mwako kitawekwa kinubi cha dhahabu, na ukigusa nyuzi zake utaungana na jeshi la wakombolewa katika kujaza mbingu zote kwa nyimbo za sifa kwa Mungu na kwa mwana wake. Katika kujaza mbingu zote kwa nyimbo za sifa kwa Mungu na kwa mwana wake. Hiyo ni kwa mujibu wa Ellen White. Kwa waasisi wetu walipinga ama walikuwa na imani kwa mwana kondoo na kwa baba yake. Ndio ilikuwa imani yao. Pendo lisilo kifani, ukurasa wa 17, Pendo lisilo kifani, ukurasa wa 11, ukurasa wa 11, sorry, paragraph ya 3. Baada ya dunia kuumbwa na wanyama walio juu yake, Baba na Mwana walitimiza kusudi lao. Na sasa Baba akamwambia mwanawe, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Baba akamwambia mwanawe. Hapa wanatheolojia wanasema Mwanzo 1:26 inasema miungu watatu. Mungu alizungumza na nafsi mbili, walikuwa ni watatu? Hapana, roho ya unabii inakataa. Anasema Baba alimwambia mwanawe, ni Kristo na Mungu ndio walishiriki kazi hii. Manabii nao, manabii wanasemaje? Zaburi sura ya 2 mstari wa 2. Manabii waliamini nini? Zaburi sura ya 2 mstari wa 2 anasema wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri juu ya Bwana na juu ya Masihi au Kristo wake. Juu ya Bwana na juu ya Masihi au Kristo wake. Wafalme wanajipanga juu ya wawili. Kitabu cha Zekaria sura ya 6 mstari wa 13. Zekaria sura ya 6 mstari wa 13. Naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, Na shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Shauri la amani, mpango wa wokovu upo kati ya wawili, umewekwa kati ya wawili, aketie juu ya kiti cha enzi na kuhani Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndivyo manabii walivyoamini. Mwanzo 1:26 Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wangapi? Wawili. Pendo sio kifani imesema alikuwa ni Baba na Mwana. Kwa nabii anapoandika tumfanye mtu kwa mfano wetu, anajua Mungu anazungumza na nani? Anazungumza na mwana wake Yesu Kristo. Katika kitabu cha Misali sura ya 30 mstari wa 4, Misali 30:4 anasema, ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake? Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi? Jina lake ni nani? Moja. Na ni nani jina la mwanawe kama wajua? Hapa anatajwa Mungu Baba na Mwana. Nani jina lake na ni nani jina la mwanawe? Manabii walitambua hilo. Manabii walitambua hilo. Kwa hiyo ni wakati wa kukimbia Babeli, kukimbia Mungu mmoja aliye katika nafsi tatu. Mungu wa utatu ni hatari, ni hatari katika maisha ya Wakristo. Mitume waliamini nini? Mitume waliamini Mungu mmoja pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wake ni wa 6 anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwako, na sisi kwa yeye huyo. Wawili, Baba na Mwana. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 anasema, hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Hapa watu wanasema, unajua umepinga Utatu Mtakatifu, tunakufuta ushirika. Futa ushirika huo, sio wa kweli. Ushirika wa kweli ni wa Baba na Mwana wake Yesu Kristo. Mpendwa, unatakiwa kushiriki katika ushirika huu. Kama mtu hatashiriki ushirika huu, hajatiwa muhuri wa Mungu. Ushirika ambao tunapaswa kuwa, ushirika, ninarudia, ushirika tunaopaswa kuwa ni ushirika wa Baba na Mwana wake Yesu Kristo, sio ushirika wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Ni ushirika wa Baba na Mwana wake Yesu Kristo, ndio ushirika unaozungumzwa na mitume. Yohana, kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 7, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiangalia nyaraka zote walizoandika mitume zinatambulisha katika salamu yao, walimtambulisha Mungu wanayemwabudu. Walitambulisha imani yao. Walitambulisha imani kwa Mungu Baba na kwa Mwana wa Baba Yesu Kristo. Soma nyaraka zote za vitabu vya nyaraka zote za mitume, utapata kuona habari za ajabu. Wanamtambulisha Mungu wao. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wake ni wa 5. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Kwa hiyo ufalme ni wa Kristo na Mungu. Mitume wanajua hilo, ndiyo imani yao, ndiyo imani yao. Takriban nyaraka zote zilibeba salamu ambayo inazungumza kuhusu imani waliokuwa wakiamini. Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4 nasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Ni sauti ya Mungu inayoita watu watoke Babeli, watu wakimbie kwa Mungu, kutoka kwa Mungu wa Babeli, watu wamche Mungu na kumtukuza. Ni ujumbe wa malaika watatu unaambatana na unafuatana.
Unaonya kukimbia Babeli, unaonya kupokea chapa, unaturudisha kwa ibada ya Mungu wa kweli aliye Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiko tunapopelekwa na ujumbe huu. Kitabu cha Ezekieli sura ya 12 mstari wake ni wa 3. Ezekieli sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, Biblia inasema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona, wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Mungu anatuambia kuhama, toka katika Babeli, kimbia katika uasi, jitenge na uasi. Biblia inafundisha habari ya uzima wa milele, kumwamini Mungu mmoja wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 3 hadi wa 5. Hiyo ndiyo imani ya Biblia ambayo tunafundishwa kuikubali, kuiamini na kuishi katika imani hiyo ili tuweze kuokolewa. Kwa hiyo muhuri wa Mungu, chapa ya mnyama ni vitu vinavyoenda sambamba. Muhuri wa Mungu ni imani kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu. Huo ndio muhuri wa Mungu. Lakini chapa ya mnyama ni Mungu anayeabudiwa na mnyama, yaani Mungu mmoja katika nafsi tatu ama Utatu Mtakatifu. Kwa hiyo mpendwa, unapofuatilia masomo haya hakikisha unafuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usianzie mwisho ukarudi mwanzo. Anza mwanzo kwa maombi, utakutana na ujumbe huu na Mungu akusaidie na kuongoze katika nuru yake ya neno lake. Mungu na atubariki sana tunapokuwa tunahitimisha masomo haya. Tuendelee kufuatilia katika chaneli mbalimbali ambapo masomo haya yatakuwa yanarushwa. Endelea kufuatilia, endelea kusoma, endelea kujifunza, maana wakati umekwisha. Ujumbe wa malaika watatu: mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, kwa maana saa yake ya hukumu imekuja. Kwa hiyo ujumbe huu unatuonya kutoka na kurudi katika ibada ya kweli. Kwa nini? Saa ya hukumu imekuja, wakati umekwisha, wakati umekwisha. Kwa hiyo mpendwa, usikae kimya, amka kutoka usingizini. Mungu akuamshe, Mungu akupeleke katika nuru ya kweli, kwa jina lake Yesu, amen.